Kwa mwanamuziki mkongwe wa miondoko ya dansi hapa nchini marehemu Maalim Gurumo anatarajiwa kuzikwa siku ya kesho kijijini kwao huko Masaki, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, baada ya kufanyiwa kisomo nyumbani kwake eneo la Tabata jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Yahaya Mikole, msemaji wa familia ya marehemu Gurumo, kwa sasa msiba bado upo Tabata, ambapo jioni ya leo kutafanyika kisomo maalum kwa minajili ya taratibu za dini ya Kiislamu kwa ajili ya marehemu.
Taratibu za maziko ni kama ifuatavyo, kwamba kesho saa 2 asubuhi panapo majaliwa tunatarajia mwili wa marehemu kufika hapa nyumbani kwake Mabibo Makuburi. Baada ya hapo kutakuwa na kisomo kwa ajili ya kumwombea marehemu kwa maana ya ibada. Kutakuwa na salamu za wafanyakazi wenzie, wasanii wenzie, viongozi wa serikali, pamoja mwisho kabisa kutakuwa na dua ambayo na mawaidha yatasomwa na shekhe ambaye atafunga ibada nzima ya shughuli hiyo ya mazishi. Na baada ya hapo tutaenda kuswalia msikitini, upo hapa kwa Makuburi Mabibo msikiti. Baada ya swala hiyo kwenye saa 4 hivi tukisaliwa, tutakuwa tunaanza safari ya kwenda kumzika ndugu yetu Muhidin Gurumo Masaki wilayani Kisarawe. Tunatarajia kufika huko kwenye saa 7, kwa maana mazishi ya kule yatafanyika baada ya swala ya dhuhuri. Hizo ndizo habari kwa ufupi ambazo zinaendana na taratibu nzima ya mazishi.
Marehemu Gurumo alifariki dunia jana jioni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na maradhi ya moyo ambayo yamekuwa yakimsumbua kwa muda mrefu.
It is burning in my soul and I'm losing control.
Mwanamama Zari Hassan, Zari the Boss Lady, pamoja na baba wa watoto wake Ivan Semwanga wameendelea kurushiana vijembe na kutambiana baada ya kutengana, ambapo safari hii Zari ameamua kuonyesha mitandaoni picha zaidi akiwa na mpenzi wake mpya Faruk, sambamba na maneno yenye lengo la kumuumiza baba wa watoto wake huyu Ivan. Katika upande wa pili wa shilingi, Ivan naye safari hii ameamua kujibu mashambulizi kwa aina ya tofauti kwa kujitapa kuwa anatengeneza pesa nyingi zaidi huku akinunua gari jipya la kifahari na kutangaza kuwa mama wa watoto wake huyu ameishiwa na hana kitu kwa sasa. Wapenzi hawa ambao wamekuwa na historia ya kugombana na kutengana mara kadhaa sasa, safari hii kwa mujibu wa wachambuzi wamefikia hatua mbaya kabisa ambayo inaashiria kuwa huenda huu ndio ukawa mwisho wa mahusiano yao kabisa.
Life is really too short.
Rapper Meek Mill ameibuka na madai kuwa polisi huko Philadelphia, Marekani wamemsababishia hasara kubwa ya kukosa mkataba wa mamilioni na kampuni maarufu ya viatu baada ya kumweka chini ya ulinzi kwa kosa ambalo kimsingi hakuwa anahusika nalo. Rapper huyo amesema kuwa mwaka 2012 aliingia katika mkwaruzano na polisi waliokuwa wanataka kumsachi yeye na gari lake kwa madai ya kusikia harufu ya bangi, kitu ambacho alipingana nacho, na kufuatia mbishano nao alishindwa kuwahi ndege kuelekea huko Atlanta ambapo alikuwa na dili la kufanya la pesa. Rapper Meek Mill amesema kuwa amefungua madai ya fidia dhidi ya tukio hili ambalo lilimpotezea kiasi cha dola 650,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania.
Compound niggas lie now.
Hi, this is Petronel Milan reminding you you're watching East Africa Television. Hala 5.
Hala 5, it's a Blue Monday na hizi hapa ni Hala 5 kwa leo. Anaanza kwa kusema Aquino Msombe toka Uyole Mbeya, Tanzania. Hala kwa Teresia Singaile na Farida Msombe wakiwa Uyole Mbeya, Tanzania. Pia kwa Michael Msombe na Luchano Kisinga wakiwa Dar es Salaam. Ujumbe, ukiamini kwamba unaweza, usingoje kuwezeshwa. Okay, hi, my name is Nasma Maulidi or Kidot. Kidot baby, na wapa hai ndugu zangu wote na nyote mnaonifahamu bila kumsahau Felista Joseph na Sarah Mapesa kutoka Rukwa. Hapa nachezea EastAfricaTV na Prudence Gerald. Oh, thanks Kidoti. Okay. Mwingine anasema hello to those EATV watchers by Johnny Lee, the last Lee Johnny. Okay. Hala kwa watu wote wanaonipenda, kunijali, kuniheshimu, kunikumbuka kwa mambo mbalimbali ya hapa na pale. Nawapa sana hala na Mungu awabariki na Pasaka njema. B Kalonga utalala nje. Anamalizia hivyo. Tafadhali endelea kututumia picha safi za Hala 5 kuelekea enewz@eatv.tv. Video fupi pia za matukio yote ya burudani. KPT East Africa TV. Together tunawakilisha. Mcheki brother wa ukwe kwenye Hala 5 video hii hapa ya leo. Mimi ni Prudence Gerald. Till next time, I'm out.
Yapo ni Enoch hapa naongea, nipo hapa ndani ya Kigoma Katubuka, ndani ya kiwanja cha Toto Tundu. Cha msingi nini? Na hapa hai sana washikaji zangu mkoa wa Kigoma na walioko nje ya mkoa wa Kigoma. Cha msingi nawaambia wa keep watching EATV Hal 5.
E-Newz.